Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi kwa upande wangu WEMA alistahili kule kupata kile ambacho amekipata kutoka kwenye bodi ya filamu, kufungiwa kwa muda usiojulikana. Sababu ni ukiwa na akili timamu kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kusema WEMA kafanya kitu kizuri. Hapana. Amewakosea Watanzania, amewakosea fans wake, ameikosea familia yake. Kwa hiyo halistahili hiyo adhabu. Bahati mbaya mazuri sijapata muda wa kukaa naye na kuzungumza naye. Unajua hawa dada zetu hawa, unaweza kwenda kuongea nao vizuri tu umshauri, lakini ukaona kama unamuingilia maisha yake. Kwa hiyo sijapata muda, lakini kupitia hapa nitazungumza tu kweli, amewakosea Watanzania na ameomba msamaha, lakini msamaha wake huwe wa kweli kabisa kwamba bwana, mimi nimewakosea Watanzania, aache kabisa hiyo vitu. Lakini si anatuomba leo msamaha alafu kesho yake anarudi mambo yale. Ni kuichafua tasnia, ni kuichafua brand yake na kuchafua familia yake. Kwa hiyo kimsingi ningemshauri dadangu habadilike. Hakuna mtu asiyefanya mapenzi, kila mtu anafanya mapenzi. Lakini fanya katika usiri. Wewe ni brand, wewe ni kioo cha jamii. Kuna watu wengi sana nyuma wanakufuata wewe. Sasa ukiwa unafanya mambo ya ajabu, hawa dada zetu na wadogo zetu wataiga nini kutoka kwako wewe? Kwa hiyo kimsingi WEMA, you have to change.